Game nipata kibebe chapo siweza kupata mpesi ni ona sivemi kuwa kibente iko nipete ni kana no sense. Sasa mbona kujikuta kwa watu mapiga bao cheke cheke sinka bao mekala miyelo sina na makagoma kafie mbele swaga popo kichoka kaselele zangu papa na ngoma za kelele hapa jaba sadamalo bagate konki porombe mcheza mbali kiwembe na chenja kwera rapa zake vijembe vya ninyi nyewa zembe Kigoma na mnafeso rizika na kila kidogo sasa tuweze kulidi msoto sasa kazani natoka koloko na Mungu ni mokoto nyoko fyoto shibu kunile tena na kama nitakita tekete wewe shetani mapepo na kimei kama mbali na rufu nusogelea sina mali sina gali vitu gali sina mina sako gali kupata ni shida bana kila mali hapo hivi muda papa hii alongside Matrix Engo papu
RK Media. Hii ni RK Media ambayo imewasili maeneo kama haya. Tupo studio, tumemkuta mwamba yupo anafanya kazi, so tumemtoa, tumemwomba muda kidogo tupige naye story. Tunaye hapa, atajitambulisha kwa majina na mengine atafuata. Blaza, mambo vipi?
shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Papa EMODA alongside Matrix Engo, nite Moda Patrol.
I see, tumekutana na Yellow Bill EMODA Mwamba Papa kama ulivyomsikia. Yeah, kuna ndugu zangu ni wengi sana wanahitaji kukujua ambao hawajakujua wa RK Media, na leo ni siku yao pia na kukusikia na kujua mambo ambayo yanatoka kwako. Sasa blaza, masuala ya muziki ulianza lini?
Mziki kwanza mwaka jana kurapu niling'ang'ana imara na nakazana naona pana washenzi wananiunga kwa msafara kamanda anapanda shada mra kwanza natavilaza.
Yeah, tungependa tupate historia fupi ya muziki ulipoanzia na mpaka sasa ulipofikia.
Nilipoanzia mbali sipo nilipo sasa, lakini itakuwa ni hivyo tu. Nimeanza na 2019 hata think mwishoni ndo nilipoanza kama mwezi wa 11 hivi.
Yeah, ulianzia hapa pa K Boys au ulianzia wapi?
Hapa ndo K Boys.
Yeah, so sasa hivi upo K Boys Music.
Hapa sio K Boys. Nilianza kufanya mwenyewe japo nilifanya na rafiki yangu fulani, hapo ndo tulipoanza, maana yeye ndo alikuwepo like role model wangu. Okay, yani kama hivyo.
Yeah, ulijiungaje na K Boys Music?
Wameniunga wenyewe, ya maana ilikuwepo ni tenda fulani ilitoka kwa Nyago Man Bebero ndo alipokuja akatunga na majamaa kule walikutana na jito wenyewe K Boys. Yani maana wenyewe ndo wenye K Boys yao. So tukaingia mikataba na bosi, katokea baadhi ya mtafaluko, ndo hivyo yani.
Ndo sasa mpaka sasa bado upo K Boys na nani ndo CEO wa K Boys?
Hapo unaongea naye ndo CEO wa K Boys. Ya japo wenyewe walitoka kwa fusuli, sikupenda iwe vile, lakini ndo hivyo yani.
Kwa wewe ndo K Boys ulipataje nani CEO kwenye K Boys Music?
As mimi ndo nikuwepo mwenye mkataba mrefu pale, na maana mimi ndo nihitajika niwe na uongozi, maana hata wenzangu wangetoka wangeniacha pia. Kwa hata walivyotoka short ndo kama hivyo.
Na ikawaje sasa, maana ulikuwa ukabaki mwenyewe, lakini sasa hivi K Boys ina watu wengi. Wewe ndo uliwatafuta au walikutafuta wenyewe?
Mimi ndo nilihusika kuwatafuta, nikapatapata vijulanga baadhi, afu nahisi unawajua kwa majina, nisiwataje, lakini ndo kama hivyo, sipo hapa kuongelea watu wengine.
Yeah. Vizuri, lakini hivi mziki wa kambi unauonaje?
Full japo tunaenda shagalabega. Naona nyimbo za hapa zinaenda shagalabega kabisa kabisa, yani
Yaani haziendi kama zinavyotakiwa.
zinaenda shagalabega, zinawarovya rovorovo na kuwateboresha tebwere.
Sasa wewe ukipewa fursa ukosoe pale wanapokosea, unaanza na kipi?
Mimi kupewa fursa ni wakosoe wanapokosea.
Yeah.
Mara nyingi shauri mtu ambaye anakutaniwa kidogo na umaamuma wa kuelewa baadhi ya mambo. Ya, kwa kushauri inatakiwa ni mtu gani wa aina gani unamshauri. Kwa anaweza akawa ni kijulanga ambao tunaita vijana wa ovyo saizi, ni mabarobaro ambao hawana mpango wa bongo ka kwa ikaja mambo mengine tofauti, lakini kumshauri ambaye ana akili nafuu. So sijui niweze nikaanza na yupi au nani, maana
Basi sio shida na ni vizuri. Hivi tukiachana na EMODA, msanii yupi mwingine anajua kuimba?
kuimba mimi niseme kuimba, anajua kuimba ni Special Boy, lakini EMODA anajua kuchana, mimi sijui kuimba. Of course.
Kuchana sio kuimba.
Hamna bro, na ndio maana kumeitwa kuchana.
Ni vizuri sana. Hivi ni faida ipi ambayo ushaipata kwenye kazi ya muziki?
Faida japo siwezi nikaziongelea kwenye media, maana social media, social studies, social nowadays sacrifice mambo tumefuata GMC. Wengi wanakuwepo na mambo ambayo yana tofauti kidogo, huwezi ukaongea ipi mafanikio yako, lakini bora mafanikio yajionyeshe kama mafanikio, sio kuyaongelea.
Hivi ushachora tattoo au bado?
Mimi nichore tattoo bro? Hapana, mimi ni black, so nikichora tattoo ionekanaje sasa? Ili iweje, ya rangi gani ili nitosheleze? Labda nyeupe maybe, labda ikiwa kuna tattoo nyeupe nitachora.
Na ikitokea tattoo nyeupe ipo unachora Jina la maza, la mke au unachora nini?
Nimechora tattoo sio jina. Mimi nachora tattoo, yani logo fulani, hata jina langu pia japo sio jina, nimesema tattoo kama lindege fulani, vitu kama hivyo yani. Kuandika jina ni tofauti na kuchora.
Hivi EMODA ni mtu wa namna gani?
EMODA ni mtu fulani PC. PC japo na mambo mengi. Na mambo mengi kichwani, afu mimi mwenyewe sijielewi. Kwa sasa nikazungumzia hasa ni mtu wa namna gani wakati nyinyi ndio mnaniona nipo namna gani.
Ya, kwa wale ambao wanakuona mtaani wanakuona bana EMODA siku hizi kisa amekuwa msanii anavimba sana, anajikuta wa brand. Mtu kama na huyo unamchukuliaje hao?
Si kwanza EMODA ni brandi. EMODA tu jina lenyewe ni brand tofauti yangu. Kwa kuna maisha nyuma ya EMODA. Na maana EMODA ni brand na mimi yani ile jina ndo brand, eti kwamba ninavimba ina maana nina manundu, manundu yanatokea. Sasa mimi sina hiyo. Kwa kule kuvimba sina, pengine labda hilo jina ndo brand.
Ni vizuri sana lakini. So
Mimi ndo nilimfuata yule, ni msanii mkubwa, brand kubwa tu. Sasa yeye in short mimi ndo nilimfuata Instagram na kuimba baadhi ya nyimbo zake. Kwa alivyoona vile akawa amenikabidhi jina lilo la EMODA. Japo nilikuwepo nishalipenda before, baada, maana mimi napendaga sana kufuatilia movie ambazo zimetafsiriwa na Jiji Afro. Mara nyingi iko hivyo yani.
yeah, kuna ukame siku hizi mwingi, K Boys Music hawajaachia ngoma mpya siku hizi, shida nini?
Mvua zianza kunyesha, sio kama unatokana na mvua, lakini tupo kimya, ila tuna kazi ambazo zitaachia soon tu.
Kwa usuri watu wasubiri vitu vikali.
Ya vitu vikali na sio vitu vya kisasa, hapana, ni vitu ambavyo tunavielewa wenyewe.
Eti.
Vitu vyetu tu kawaida. Tutatema usia watu wataushika, yani tutawapa watu usia waushike sana.
Hivi aliyetoa idea ya nyimbo Nitaheshimika alikuwa nani?
Alitoa idea ya nyimbo Nitaheshimika alikuwepo ni mimi.
Alikuwa ni wewe? Kwa uliona amheshimiki hapa camp au?
Inatokana na baadhi ya watu wengi tu, sio mimi. Nilikuja kuona kuna mtu anaweza akawa anakosa mali, anakosa vitu vingine, akawa anadharaulika. Kwa nikaona ile hali ilinigusa na kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa mabraza, nikaona mbona kama anataka kumshusha hadhi kwa vile ambaye hana mali hana nini. Kwa ukikosa vitu kama hivyo kwenye jamii unakuwa una important, kwenye familia unakuwa una important. Kwa hiyo hata ufe watalia tu kwa sababu ni msiba umetokea, lakini hawatakuwa na ule uzito sana. Ya, nikaona hapana, nitaheshimika tu. Na maana bado nipo hai, so muda wangu wa yani nikiwa nipo hai nipe chochote kile ulichotakiwa kunipa. Kwa nikifa usinipe tena, maana sipo mimi.
Tufunulie kidogo kwa wale mafansi wetu ambao ni mara yao ya kwanza kukuona kwenye kamera zetu za RK Media, labda walikuwa na kitu ambacho walitaka kukifahamu kutokana na track mbili ambazo mlizozitoa hapa nyuma zilikuwa na mtafaruku fulani ya Notenda na Ngengelechi, labda wangependa kujua muhusika zaidi, maana pale kuna watu washazungumzia kuwa walihusika madada wa mdada wawili, sijui hapo unaweza kutuambiaje?
Kuhusu hayo sipo hapa kuongelea kuhusu hayo, maana yamepita by the way. Na alipita alileta mtafaruko mwingi, so tu hewani, hata live pia imeleta mtafaruko na mchafuko baadhi, na tulijibizana na watu wengi vibaya. Hivyo niliongea kwenye media, wote wanahusika, wote wanahusika kweli. Wewe unaona kuna audio video, kwa wote wamehusika.
Yeah. Yo, kuna aliyehusika kwenye audio na video.
Hiyo inatokana na wewe sasa.
Umesema wewe ndio umeshafafanua hapo tayari, tumeshaelewa, tuachane nayo. Sikia siku hizi kama skendo zinazozuka mtaani, EDOUIN hayupo tena K Boys, sijui nalo limekaaje.
Ulisema ni skendo.
Yeah.
Ni sasa skendo hizo hizo.
Ndio tungetaka wewe tufafanulie sasa.
Sasa skendo hazijanifikia mimi.
Ndio zimefika, zimewasili.
Wewe ndio umenifikishia. Haya, ndo jaribu sasa kufuatilia kwenye hizo hizo skendo, ndo kuna ukweli wake. Kwa hapa umeniuliza ili uniamini mimi, si ndio? Unaniamini mimi au unaamini maneno anaongea kuhusu mimi?
Naamini anachokiongea sio.
Ina maana bado yupo.
Bado yupo. Na ile linalokaa la special kwa mia team striker na lenyewe lina ukweli ndani yake.
Nyinyi mmemsikia wapi Special Kamia Team Striker?
Tunasikia mtaani.
Wapi?
Si watu wanaongea.
Si ndio hivyo, waende wakauliza hao wanaongea hao. Maana Special ashaongea media, yani karibuni media zote anaongea, lakini wakimuuliza baadhi ya maswali kuhusu ashajibu. Jamani, mimi nijibu sehemu yake. Special ipo Kibo hizi.
Kwa special ipo K Boys na EDOUIN bado yupo. Yupo EDOUIN bado yupo, watu watarajie tu mambo yao bado watazidi kuyaona K Boys.
Ndio kama hivyo yani.
Iti. Okay, sio vibaya. Sasa hivi naona una nani shemeji hapo nyumbani. Hivi shemeji ukiwa umeingia location huwa achukii kuona ile masuala ya kuona wa touch touch ma video vixen?
Mimi nachotaka tu ni njozi kuhusu mwanangu. Mwanangu ndoto zinazonjia, mwanangu anasema atauchukia mziki japokuwa ni kazi ya babake. Video na show za siku zinamuuzi mamake. Kwa pengine anaweza akawa anachukia, hizo ni njozi zinazoziota kuhusu mwanangu.
Kwa unaona unaweza kufanyaje ili mtoto wako afurahie na unachokifanya?
Uhalisia mtoto ajawa, uhalisia inaonesha mke wangu anachukia, lakini hajawahi kuniambia, ila ndoto zinazonijia mwanangu anasema atauchukia mziki japokuwa ni kazi ya babake, na video na show za usiku huwa zinamuuzi mamake. Ina maana vinamuuzi mamake, mimi kuna sijui. Hizo ni njozi bro.
Okay. Age mashabiki zetu na mashabiki zako ambao wanakufuatilia mpaka sasa kwenye kamera zetu za RK Media.
Kuna vitu vikali vinakuja, by the way, share, subscribers, like, comment hapo chini. Everything's gonna be okay. Kuna kuja mengi mazuri I think. Yeah, tupo pamoja na nyinyi. Inshallah, subscribe jina la EMODA Patrao. Tutakuwa tupo pamoja sana na channel nzima ya K Boys Music.
Si ndugu zangu, tunajua huwa hatumalizi bila kale kaswali ketu ka uzushi. Hivi ndege ni mnyama namna gani?
Ndege ni mnyama wa aina gani?
Yeah.
Ndege.
Yeah.
Kuna ndege tofauti tofauti. Ndege ni mnyama wa aina gani?
Ndege ndio tunataka.
Si ndege.
Ndege ni ndege.
Ni aina ya ndege hivyo hivyo.
Ndege ni aina ndege.
Ndege, yani ndege, sijui nikujibuje ili unielewe. Maana umeshani ndege, yani pengine labda ungeniuliza sasa maybe sijui sasa ungeniulizaje ili mradi nikujibu kwa fusuli.
Yeah.
Mimi najua ndege ni ndege tu, ni nyama aina ya ndege. Labda so eti ni ndege ni nyama aina gani? Wakati umeanza na ndege hapo sikuelewi.
So ndege si mnyama anayeruka.
Sasa hizo tu ni baadhi ya yani wanaita karakter za huyo mnyama ambaye anaitwa ndege.
Yeah.
Kwa anaweza karuka, anaweza kafanya nini, huwa ana manyoa, wengine wanasema hivyo.
Eti kitu kama hicho kama ulimsikia EMODA Yellow Bill Pop. I say bila kusahau ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kulike, comment na kusambaza mambo yetu, na amani support yenu ndio kitu ambacho tunachokitaka. Kwa ulikuwa na Mr. Official Dorenzo Mnyama, nyuma kamera ipo Boaz.